Karibu.
Asante. Samahani, Andi nimemkuta?
Ande
Ndiyo, Andi
hayupo.
hayupo. Na ufahamu alipoenda au kama una mawasiliano naye mpigie.
Una shida naye gani?
Mimi ni raia mwema tu, na shida naye. Kama yupo samahani, naomba unisaidie.
Sifahamu.
Hauna mawasiliano naye umpigie.
Hey, Andi ni mimi. Una shida naye gani?
Sawa. Basi kama nilivyokuambia, nilikuwa na shida na wewe na mazungumzo binafsi.
Maongezi binafsi.
Ndio.
Unaweza kuongea hapa?
Hapa hapa haitawezekana kwa sababu ni maongezi marefu kidogo.
Kaka, sikufahamu. Zenu unasema una maongezi marefu na mimi. Huwezi kuongea hapa. Kwa heri.
Samahani dada.
Kaka, una maongezi gani?
Ni ya kawaida tu. Mimi ni mtu mwema kama watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisikilize.
Basi sawa. Karibu.
Asante. Nimefanya utafiti wangu, nimegundua kuwa wewe ndo ambaye unaweza kunisaidia mimi kufika Jumba Bovu.
Jumba bovu.
Ndio.
Habari za jumba bovu sitaki kuzisikia. Wewe ni nani? Bado sijakutambua.
Utanitambua tukiendelea kuongea.
Na umefahamu vipi kama mimi nimehusika kwenye jumba bovu?
Kama nilivyokuambia awali, nimefanya utafiti wangu nikagundua kuwa wewe ndo uliosalia na ambaye unaweza kunisaidia mimi.
Kaka, sikushauri. Tena ikiwezekana habari za jumba bovu ziishie hapa hapa.
Samahani, ndo maana nikaja unisaidie dadangu.
Yaani sina la kusaidia. Unaweza ukaondoka.
Samahani, ndo maana nimekuja, nahitaji msaada wako.
Kaka, siwezi. Kwa sasa hivi siwezi, yaani sina la kufanya. Kuhusu jumba bovu sitaki kulizungumzia.
Samahani, nahitaji.
Hey, unisikii? Nenda.
Samahani kwa kuchelewesha.
Bila samahani.
Nimepata mtu wa kutusaidia sisi kufika katika Jumba Bovu.
Jumba bovu?
Ndio.
Sitaki unihusishe kitu chochote kile kinachohusu jumba bovu, wala sitaki kusikia habari za jumba bovu. Umesahau mwalimu wiki iliyopita amezungumzia kuhusu yale maafa aliyowakuta kwenye jumba bovu?
Hayo ni maafa yaliyotokea miaka hiyo iliyopita huko. Kwa hiyo mpaka sasa nahisi bado maafa yanaendelea kutokea. Kwa hiyo tupasa mimi na wewe kuwa majasiri na kushirikiana kufika katika Jumba Bovu.
Jamani, leo ni mara ya nne hii unanifuata. Kwa nini mimi tu? Una nini na mimi wewe?
Una msaada mkubwa sana kwangu.
Mimi nina msaada kwako?
Tena sana, ndio maana nikakufuata.
Ili uweze kunisaidia kufika katika ile jumba bovu.
Umeshafanya utafiti mkubwa kuhusu jumba bovu? Umefanya utafiti wa kutosha?
Ndio.
Haya mambo unajua sio ya kukurupuka. Endelea kufanya utafiti wa kutosha.
Sawa.
Ah, sawa.
Unaenda nyumbani? Sawa.
Ah.